Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, waheshimiwa mapadri waliosaidiana na Baba katika adhimisho hili, nafikiri ni Padri Simon Swaga, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, hususa wale waliotoa kiapo, lakini na watawa wengine wote, waheshimiwa wanakwaya, wapendwa taifa la Mungu, waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Lakini bado tuna taifa la Mungu changa ambalo mara nyingi huwa hatunalo katika misa. Watoto wote tumsifu Yesu Kristo. Tena asante, asante sana watoto, mtulie, msipige kelele, msikilize. Baba Mhashamu Askofu, tunakukaribisha sana katika parokia yetu. Parokia yetu ipo katikati ya mji wa Dodoma. Upande wa kaskazini tunapakana na Keindege, kiwanja cha ndege, parokia ya kiwanja cha ndege. Upande wa magharibi tunapakana na parokia ya Kizota. Upande wa kusini tunapakana na parokia mbili, Mtakatifu Yohana na parokia ya Chidachi. Na upande wa mashariki nako parokia mbili, yaani Makuru na Makole. Mhashamu Baba Askofu, nitaendelea kutumia neno karibu mara nyingi ili ujue kwamba kweli ni siku yako rasmi ya kukaribisha. Tunapokukaribisha hapa, idadi ya Wakatoliki katika parokia yetu kama 4,000 hivi, ambapo wao wamejiunda kwenye jumuiya 53 iliongezeka juzi moja, ambazo ziko katika kanda 12. Wanajumuiya hao kiroho wengi wana masakramenti, lakini katika jumuiya kuna ambazo zina ndoa chini ya 50% na kuna jumuiya ambazo ziko zaidi ya 90%. Na wabatizo katika parokia yetu ni zaidi ya 90%. Ndani ya familia zetu hizi kuna baadhi ya jumuiya zina watoto wachache sana, hasa za huku za Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili na nyingine za upande ule, lakini kuna jumuiya zenye watoto wengi. Nafikiri hapa ningefanya zoezi la kusema wanaotoka kanda ile watoto wasimame, sijui kama tungepata wangapi, lakini basi nayo ni changamoto tulionayo katika jumuiya parokia yetu. Tuna vyama vya kitume karibia 13 pamoja na mashirika yake, na tuna kwaya 4, na leo nafikiri kwaya 4 zote zipo. Mpo kwaya 4 zote? Asante kwa kuwepo nyote, mjishangilie basi nyote. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, tunatumia hili jengo la kanisa kuadhimisha ambalo lilishawekwa wakfu na linatumika kwa matumizi hayo. Pamoja na kanisa hili limezungukwa na mazingira ambayo kwa majitoleo ya wanaparokia na kwa kuchochewa na uongozi mzuri wa Baba Paroko, utaona kwamba ndani ya kanisa na mazingira ya kanisa pameboreshwa na panapendeza. Tumpongeze Baba Paroko wetu. Nilisema parokia yetu iko katikati ya mji. Hii inasababisha kwamba ardhi inayotuzunguka Ya kuweza kufanya maendeleo mengine ya ujenzi ni ndogo. Tunafikiria endapo Baba Mwashamu Askofu utaridhia, basi utaturuhusu ili eneo chache lililobaki tujenge majengo ya orofa ili kuweza kuaccommodate au kuingiza shughuli za vyama vya kitume. Vyama vingi vya kitume na mashirika yake pamoja na wanakwaya hawa hawana sehemu ya kufanyia kazi. Kwa hiyo hilo ni ombi letu. Tuna changamoto kidogo katika jengo letu la kanisa ambapo linavuja hapa na pale, na pengine itakuwa rasmi kuleta taarifa kwako tufanye nini, ingawa kamati iliyo chini ya parokia, kamati iliyo chini ya paroko ya ukarabati inajitahidi mara kwa mara kupunguza itilafu za aina hiyo. Baba, karibu katika parokia yetu, utufundishe, utuchunge, utuondoe pale tulikokwama kimwili na kiroho. Sisi kwa kukaribisha wewe hatutafadhaika kama wale marafiki wa Farao tuliowasikia kwenye Injili. Farao Herode, sio Farao, Herode mfalme wa Wayahudi, Herode mkuu. Hatutafadhaika kama wao walivyofadhaika baada ya kusikia tetesi kwamba kuna mfalme amezaliwa huku. Sisi badala yake tutafurahi, tutashangilia. Tumshangilie Baba, tumkaribishe kuonyesha kwamba hatujafadhaika. Watoto peke yao mshangilie Baba, ajue kwamba na nyie leo mpo. Tumsifu Yesu Kristo. Nimeambiwa nimkaribishe wakili wa paroko au paroko mwenyewe kama yupo. Oh, baba yupo, yupo. Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba. Anaitwa Padri Michael na koti lake amependeza na kanzu lake. Basi Baba Michael Gaura, paroko wa parokia ya Paulo wa Msalaba, wengine wanaita parokia kuu. Karibu baba, umkaribishe Mwashamu Baba Askofu msaidizi wa jimbo letu. Karibu baba. Tumsifu Yesu Kristo.